Lazima bingwa wa nchi apatikane. Kama bingwa wa nchi anapatikana, ususe bingwa atapatikana, ucheze bingwa atapatikana. Ndio kitu ambacho kimetokea leo.
Wengine wanasema kulikuwa na mgogoro baina ya viongozi, ndio maana hata taarifa kwenda kwa mashabiki na wanachama imechelewa, pengine imechangia mpaka kupata matokeo haya.
Mimi nasema kitu ambacho nimekiona. Unajua kuna watu wanakaa wanasema vitu ambavyo viko nje na mpira. Sisi tumetoka kwenye game, tunasema kitu ambacho tumekiona nini kwenye game. Kitu ambacho tumekiona kwenye game ndio hiki tulichokiona. Maana yake nini? Tunahitaji quality ya wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi. Mtu kama Pacome umeona jinsi alivyokuwa anaamua mechi. Mtu kama Mzize umeona uwezo wao walivyokuwa wanaamua mechi. Kuna saa tulipoteana kabisa. Sio umeelewa mpaka hivyo? Tunastahili kutafuta wachezaji wenye quality kubwa kuweza kuwaingiza ndani ya Simba Sports Club. Kuna wachezaji wengi wanacheza Simba hawana uwezo. Uwezo wao kucheza Simba ni mdogo kwa sababu tumejipima kwa Yanga. Juzi tumetoka kufanya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Viongozi ndio hawa hawa. Leo kwani uanze kuwatukana useme kwamba hawafai? Unaonekana sio watu wa mpira. Kwa nini inakuwa tukifungwa tu viongozi waondoke?
Wameshinda mechi nyingi.
Sisi cha muhimu na cha maana watafute quality wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuweza kucompete na Yanga Afrika na timu za klabu bingwa barani Afrika. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini sio issue viongozi wakiondoka. Sasa kwa kila mkifungwa tu viongozi wanaondoka. Wakifungwa yule aondoke, mkifungwa yule aondoke. Kwani juzi wakati Simba wanasema Simba ni nzuri, ndani ya miaka 32 ndio Simba imecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Si ndio Simba hii?
Yeah.
Viongozi si ndio hawa hawa?
Wachezaji hawa.
Wachezaji hawa hawa, viongozi hawa hawa. Mkubali mmefungwa kwa quality, mjipange zaidi hapo hamna.
Tuzungumzie hapo kwenye pitch tumalizie, ni kwamba Simba mara nyingi katika msimu ilionekana kipindi cha pili ni kama inakata moto. Kwa hiyo matokeo mengi mabaya kwa upande wa Simba yamepatikana kipindi cha pili. Wewe unafikiri ndani ya msimu huu nini hasa kilisababisha hiyo hali?
Mfumo kwanza, hata mfumo wa mwalimu. Unajua mwalimu wachezaji hawa ni wapya. Amesajili wachezaji 14 wapya na benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia wapi anavuja awekeke mtu. Wapi anavuja aweke mtu. Sasa akashajua kwamba mapungufu sasa hivi yako wapi. Yaani la muhimu na la maana ni kuingia mfukoni tu. Zaidi ya hapo watu wanaendelea kuteseka. Kama tutachukua wachezaji wa quality ya kawaida and then waje wafanye vizuri tuwauze, tutaendelea kuumia. Kinachotakiwa utafuta mchezaji kumhamisha kutoka sehemu alipo, unamleta mtu mwenye uwezo mkubwa. Mimi nikwambie kwa kitu kimoja. Mtu kama Soa ule wa Singida. Sikiza kwa makini hapo. Yule mchezaji tunamuona kabisa uwezo wake ni mkubwa, anapiga miguu yote. Ana nguvu. Leo hii anaenda Yanga Afrika tena. Sikiza kwa makini hapo. Anakutana na kina Pacome na hawa. Nyie bado mnahangaika na hivi chikiri. Hivi ambavyo vikue mweze kuviuza mpate hela. Lazima mtaendelea kuumia tu. Ndio maana mtu anauliza, kwa nini tunafunga? Yaani tunafunga mara tano. Jiulize wachezaji ambao uko nao wakoje? Wachezaji tulionao sisi ni wa kawaida. Wengi wastahili kucheza Simba. Sio unaelewa? Upate watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kucompete na Yanga Afrika. Mtu anahama, anahamia kwa viongozi. Sisi tunazungumza kitu ambacho tumekiona kwenye pitch kwa macho yetu. Mambo ya mtu mwingine hatuwezi kuzungumza, eti mambo ya kiongozi yanahusu nini? Mimi nazungumza kitu ambacho nimekiona uwanjani kwamba tumezidiwa dakika 45 kipindi cha pili na uwezo umeonekana, tulikuwa tunaomba game ishe. Shida ni nini? Kwa hiyo ukae, kwa sababu tunasikizana Simba na Yanga, ukifungwa tunakimbia kwa viongozi. Tumefungwa, viongozi waondoke, viongozi waondoke, viongozi waondoke, hatumtaki. Huu sio mpira wa leo. Dunia imebadilika. Dunia imepiga hatua. Nunua wachezaji wenye uwezo mkubwa waje waamue. Sisi tulipiga kelele sisi tukasema marefari, ndio hivyo? Tumeleta watu kutoka Egypt. Sio umeelewa mpaka hapo? Watu wametoka kutoka Egypt ndio wamekuja kuamua kuja matokeo. Watu wamekuja kuamua matokeo kwa haki. Haki ndio tumeiona hiyo hapo. Sio umeelewa mpaka hapo? Tukubali kilichotokea, tuanze upya mwaka kesho. Ligi imeisha salama na tunamshukuru Mungu.
Pole sana.
Ligi imeisha salama na tunamshukuru Mungu, na ligi ilikuwa lazima ishe. Hata kama tungechenga ilikuwa lazima tukutane na Yanga tucheze. Hata kama tusipocheza Yanga ingepewa ubingwa. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo vyote viwili ambavyo tumekutana navyo, mwenye akili ndio anaweza kanielewa. Ambao wewe ni oyoyo aende kusema tu viongozi waondoke, wanaona ndio dawa. Dawa ni kununua wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ndio maana nikakupeleka kwa Soa. Huyu ni mchezaji ambaye tumemuona kwenye ligi katishia ligi. Bado Yanga Afrika wamemgadi kwamba mwaka kesho atakuwa nao. Akiungana na kina Pacome na hao wengine, uone kama shughuli itakuwa pevu. Sisi tumejipangeje? Ili mwaka kesho uje ulalamike. Tafuta quality ya wachezaji wakubwa. Ukompete na Yanga. Yanga unamwona anazidiwa kama miaka ile miaka minne iliyopita. Tulikuwa na uwezo mkubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Si umeelewa? Wakina nani? Wakina Kagere. Wakina nani? Wakina Ali Bwalia. Wakina nani? Wakina Boko, wakina Chama. Yanga hata akiingia mara tano lazima mfunge tu. Itaishia viongozi waondoke. Viongozi wamenunua wachezaji.